Kuna maneno mengi kuhusiana na kocha mkuu Fadlu Davids pamoja na benchi lake lote la ufundi, na mimi niwaambie wanasimba, kwanza hawatakiwi kupanic. Pili, hawatakiwi kuwa na hofu wala wasiwasi. Tatu, hawatakiwi kuwa na aina yeyote ya mchecheto. Niwaambie wanasimba ya kwamba wanapaswa kutulia, wanapaswa kuwa wavumilivu na wanapaswa kutulia kusubiri taarifa rasmi ya klabu ya Simba. Wala hawana haja ya kuanza kuhangaika ya kumsoma yule, kumsikiliza yule. Wakae watulie, wasikilize viongozi wa Simba wanakuja na taarifa gani rasmi kuhusiana na mustakabali wa benchi letu la ufundi la Simba Sports Club. Na mimi niwahakikishie wana Simba, hakuna kitakachoharibika hata kimoja, chochote kitakachotokea kwenye benchi letu la ufundi. Na jambo la msingi ni kwamba muda ukifika, taarifa rasmi kuhusiana na mustakabali wa benchi letu la ufundi tutakwenda kuambia. Kwa sasa tukae, tutulie, tuiunge mkono Simba yetu, tuiangalie mechi yetu inayofuata ya ligi kuu ya NBC, wakati huo tukisubiri taarifa rasmi. Sisi ni timu kubwa, Simba Sports Club, tunafahamu na tunajua namna ya kudili na situation ya aina yoyote ile, iwe situation ya ghafla, iwe imepangwa, iwe situation ya kwa namna yoyote ile, tunajua namna ya kudili nayo bila kuiathiri timu yetu. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi wana Simba, waendelee kufurahia kula mema ya Simba Sports Club wakisubiri taarifa rasmi kutoka kwenye vyanzo rasmi vya Simba Sports Club. Ya kwanza tunayo taarifa njema sana ya kuwajulisha wana Simba ya kwamba uwanja wetu wa nyumbani katika mechi zetu za ligi kuu ya NBC msimu wa 2025-26 utakuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukarabati uwanja Benjamin Mkapa na kufanya kuendelea kuwa bora, kuendelea kuwa mzuri kiasi ya kwamba sisi tukaweza kuutumia uwanja huo. Kama unakumbuka, uwanja umefungiwa kwa muda mrefu kwa sababu ya matengenezo ya CHAN na matengenezo yamekamilika. Sasa tunaruhusiwa kwenda kuutumia ule uwanja kama uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hilo tupende kuwapongeza sana serikali. Na kwa mantiki hiyo basi, mnyama Simba Sports Club anarejea tena katika uwanja Benjamin Mkapa, ukiwa ni uwanja wetu wa nyumbani katika mechi za ligi kuu ya NBC. Na karata yetu ya kwanza tunaianza Alhamisi hii tarehe 25 dhidi ya Fountain Gate. Nichukue nafasi hii kuwaalika wana Simba katika uwanja Benjamin Mkapa. Tungependa kuona tunaanza mechi ya kwanza na idadi kubwa ya mashabiki. Tunaanza ufunguzi wa mechi ya kwanza ya ligi kuu na mashabiki wengi kweli kweli, waje waisapoti Simba yao. Kwa hiyo kila shabiki wa Simba ambaye ananisikiliza hivi sasa, tuanze kuhamasishana kwenye matawi yetu, kwenye magrupu yetu, kwenye vikundi, kwenye vijiwe vyetu. Alhamisi tunataka tuvunje rekodi ya kuingiza mashabiki wengi zaidi katika mechi yetu ya kwanza ya ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia uwanja wa KMC, na nichukue nafasi hii kuwashukuru manispaa ya Kinondoni kwa msimu mzima uliopita kutukaribisha katika uwanja wao wa KMC. Tumeutumia vema kabisa, hakukuwa na changamoto ya aina yoyote, tumeenjoy, tumepata matokeo mazuri kweli kweli katika uwanja ule. Msimu uliopita katika mechi 15 za nyumbani tumeshinda mechi 13, mbili pekee ndo tumepata sare kama sijakosea, eh? Dhidi ya moja tu dhidi ya Coastal Union, yes. Sare na Azam tuliipatia uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo katika mechi 15 tulishinda mechi 13, sare tukapata moja. Ni matokeo mazuri mno katika uwanja wetu wa nyumbani msimu uliopita pale uwanja wa KMC. Lakini sasa tumehama.
Tunahamia Benjamin Mkapa. Wanasimba, mechi ya Alhamisi tuje twende kwa wingi, twende tukaishangilie Simba yetu. Na timu yetu inahitaji nguvu ya mashabiki. Msimu huu tumedhamiria kufanya vizuri, lakini vizuri ambako tunategemea kufanya hakutegemei nguvu ya viongozi pekee, nategemea nguvu ya mashabiki wetu. Tushikamane, tuwe kitu kimoja. Tarehe 25 twende tukaisupport Simba yetu. Ya mechi ya marudiano dhidi ya Gaborone United tarehe 28 itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa ya awali tuliyopewa na CAF ni kwamba tumeadhibiwa ya kwamba haturuhusiwi kuingiza mashabiki kwa sababu ya matukio yasiyo ya kimichezo yaliyotokea katika mechi ya robo fainali dhidi ya Al Masry pale pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa hiyo tunayo, na kufika kesho Jumatatu insha Allah tutatoa taarifa rasmi juu ya status ya adhabu hiyo na kitu gani tunapaswa kufanya kama wanasimba kuelekea tarehe 28. Lakini langu moja muhimu, wanasimba, tujitahidi kudhibiti kama ni furaha, kama ni hisia, kama ni hasira, tuzidhibiti kwa sababu zinaathiri klabu moja kwa moja. Hii ni mara ya pili ndani ya mwaka mmoja tunapata adhabu ya namna hiyo. Haipendezi kwa klabu yenye mashabiki bora wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ulinzi unaanza na sisi wenyewe majukwani. Anayefanya vurugu anatokea kwenye jukwaa, anayefanya chochote anatokea kwenye jukwaa. Kwa hiyo tuanze sisi mashabiki kumdhibiti yule mtu ili asiiathiri klabu yetu ya Simba. Imagine mechi nzuri, mechi yenye mvuto ya Gaborone United tunaiangalia kwenye TV, inaumiza kiasi gani? Kwa mimi ni waombe mashabiki wa Simba tujitahidi kweli kweli kuishi kwenye ile misingi yetu ya ustaarabu na ungwana.